Ndugu waandishi wa habari, sisi kama viongozi hatuna budi pale serikali inapofanya jambo zuri kuipongeza, na pale inapobidi kushauri masuala mbalimbali ambayo tunaona kwa namna moja au nyingine serikali ikiyafanya tunaweza tukanufaika, hatuna budi kwanza, tumekuwa tukifanya hivyo, lakini tutaendelea kufanya hivyo ili kuhakikisha maslahi ya wanafunzi waliotuamini yanafikiwa. Lakini liko jambo moja ambalo tunaona tusipolizungumza tutakuwa hatujalitendea haki. Nchi yetu imewekeza nguvu kazi kupitia bodi ya mikopo kwa miaka mingi sana. Mtaani kuna nguvu kubwa, kwa maana nguvu kazi ya taifa iliyoandaliwa kupitia uwezesho huu wa bodi ya mikopo, ambao kwa namna moja au nyingine unapashwa kuwa ni chanzo cha utatuzi wa changamoto zinazoikabili serikali yetu. Nitoe wito kwa vijana wenzangu na wasomi walioajiriwa na wasioajiriwa. TAHLISO ipo kwa ajili yao. TAHLISO ndiyo platform pekee Tanzania ya wasomi inayotukutanisha wanazuoni. Tuitumie platform hii kukutana na kujadili changamoto mbalimbali zinazoikabili serikali yetu. Baada ya hapo, ninaamini hatuwezi kukosa mambo mawili matatu ambayo tukiishauri serikali na serikali kwa sababu ni sikivu ikayafanyia kazi, tunaweza tukawa na mchango mkubwa kwa nchi yetu, tofauti na hali ilivyo sasa kwenye mitandao, panatokea changamoto fulani, huyu anazungumza hivi, huyu anazungumza vile. Kwa namna ambavyo tunaona sisi kama wasomi tunaona sisi. Kwa hiyo tunashauri tutumie platform hii ya TAHLISO kupitia makongamano, midahalo, kujadili changamoto mbalimbali zilizopo, kwa kuwa serikali hii ni ya kwetu. Na si kweli kwamba maendeleo ya taifa letu yanaletwa na Rais Samia peke yake au makamu wa rais au waziri mkuu au bunge au wasaidizi wa mheshimiwa rais. Nchi hii ni yetu sote. Panapotokea changamoto yoyote, kuna haja ya kukutana sisi kama wasomi na kujadili namna bora ya kutatua changamoto ile na kuishauri serikali.
Naitwa Yolanda Kitama Elias, ni rais serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu Ardhi. Nimefurahi kukutana na waandishi wa habari ikiwa ni kutoa maendeleo yanayofanywa na jumuiya hii ya wanafunzi TAHLISO. TAHLISO imekuwa na mchango mkubwa sana katika serikali zetu za wanafunzi katika kutatua changamoto za hapa na pale. Kwa sasa hivi tumeweza kukutana na changamoto kubwa ya mikopo na TAHLISO imekuwa na ushirikiano mkubwa sana wa kuhakikisha wanafunzi wetu wanatatua changamoto zao immediate zinapokuwa zinafikishwa mikononi mwao. Kwa hiyo ni moja ya taasisi ambayo imekuwa ikitupa ushirikiano wa karibu sana kuliko sehemu nyingine yoyote, na ni hatua yetu ya mwanzo kabisa tunapofikisha changamoto zetu, tunapokuwa tunaona chuoni tunashindwa kuzitatua. Tofauti na mikopo, tuna changamoto nyingi sana ambazo TAHLISO imeweza kutatua, ikiwa masuala ya bima, zikiwemo changamoto mbalimbali za registration na nini. Kwa hiyo ni taasisi ambayo inatakiwa kupewa support kwa hali ya juu kwa sababu imekuwa na ushirikiano mkubwa katika taasisi zetu za serikali za wanafunzi. Hivyo tunapongeza Mheshimiwa Frank Nkinda kwa ushirikiano wake imara na uongozi wake bora kwa kutupa support sisi kama serikali za wanafunzi, na tunaomba endelee na moyo huo na viongozi wote wa TAHLISO waendelee kutupa ushirikiano na kutatua changamoto zetu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mark Naona Makaranga na ndiye rais wa serikali ya wanafunzi Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Kwa kimsingi sisi ndio viongozi wa serikali za wanafunzi ambao tunalinda na kutetea maslahi ya wanafunzi na ndio wasemaji wa wanafunzi huko vyuoni. Hivi karibuni kulikuwa na changamoto nzima ya swala la mikopo, lakini kwa kushirikiana na jumuiya nzima ya TAHLISO tulifikisha changamoto hizo sehemu husika, na tunashukuru Mungu kwa upande wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, kwa mwaka wa kwanza ambao walishindwa kusajiliwa kwa kukosa mikopo, waliweza kusajiliwa maana awamu hii wamepata. Vivyo hivyo, lakini tunatumia muda huu kuwashauri wanafunzi, mikopo hii inaenda sambamba na matokeo yetu vyuoni. Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya wanafunzi wanaposhindwa kukidhi vigezo vya kuendelea miaka inayo ya mbele au wakiwa na supplementary au carry, mikopo yao kucheleweshwa kutokana na kuchelewa kwa matokeo yao pia. Kwa hiyo tuwakumbushe pia wanafunzi, tusisahau sana, hususan kwenye swala zima la taaluma. Vile vile tuipongeze sana serikali kwa kuona Umuhimu wa kuwepo kwa jumuiya hii ya wanafunzi, na maana jumuiya ya TAHLISO, na kutambua mchango wa viongozi wa serikali ya wanafunzi. Kwa hiyo tunashukuru na tunapongeza sana. Asante sana.